Mmewahi kusikia mtu anatoa divorce kwamba namdivorce mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, namunyoshea havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, napiga deki nyumba na nini, namhudumia halafu haliziki na huduma yangu, bora ni mdivorce. Uliwahi kuona? Kila naye divorce anasema hanihudumii, hanipiki, hanifuli, hani. Kwa sababu wanaume tunaamini ukishaoa unageuka kuwa mdoli wa kizungu. Mnaifahamu midoli? Midoli mnaifahamu? Yes. Tunageuka mdoli, kwamba nimeshapata sasa wa kushughulika kila kitu. Mwanaume anageuka hana mikono, hana miguu, hana kila kitu. Mnaweza kutoka kanisani wote, mama mchungaji, mmetoka wote hapa, wote mmechoka, wote mtakapofika nyumbani, pastor anageuka mdoli, anaanza kutoa amri, nilete juisi. Analeta juisi, sijui ninywe sasa au baada ya kuoga, maji ya moto. Analeta, anasema chakula kinaletwa, anasema nipakulie. Analetwa, anakula, hata kuondoa sahani mikono hana. Anasema tayari, toa, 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 toa. Leta kahawa. Inaletwa, mimina. Wanamimina, weka sukari. Wanaweka, anaanza haijakolea, ongeza. Yaani kama yeye mikono hana, yani amegeuka limudoli la kizungu. Kwa sababu mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa. Wengine mpaka anaenda kulala, anamuita mke wake, shusha neti. Yeye analala kama vile maiti iko mochwari. Wamshushie neti, wafanye kila kitu. He! Alafu yeye ndo yupo pale kitandani, yani kama vile maiti nasubiri kuogeshwa. Wamama, mseme ukweli, naongopa. Maneno nayosema ni ukweli au ni uongo? Mumelala wote usiku, wote mlikuwa mumelala, wote mnakoroma. Akitangulia yeye kuinuka, utasikia hey, hoya hoya, kumekucha, maji mimi nataka kuwahi kazini. Yaani yeye ndo akachemshe maji, yeye ndo apeleke, yeye. Pungufu la kwanza alilonalo huyo jirani yako, kwanza si unamuona hata anavyokuangalia. Mapungufu ya hayo manne, la kwanza, mchungaji una DVD, hakuna haja hata ya kuandika, yamo yote mle. La kwanza, mwanadamu kiumbe huyu anaamini yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Huyu ndio jirani yako huyu. Anaamini kwamba yeye hafanyi nini? Hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule, ngoja, maana walisha ni hukumu kwenye mitandao, hasomi hata maandiko, anahubiri mambo ya kichwa chake tu. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3, ukisoma ule mstari kuanzia wa 8 ukashuka nao mpaka 18, 19, lakini kuna mstari ule wa 8, wa 9, wa 10, halafu ukashuka nayo. Kuna mahali Mungu anamuuliza Adamu, anamuuliza, umekula wewe yale matunda ya mti nilikuagiza usiyale? Tena Mungu ameweka swali limenyoka, umekula wewe? Adamu alisemaje? Anasema huyu uliyenipa ndiye aliyenikosesha, maana mimi sikosei. Swali la Mungu halikuwa Nani aliyekupa matunda? Swali la Mungu halikuwa aliyesababisha ule ni nani. Mungu anamuuliza kaswali kepesi kafupi kameeleweka, hakana vocabulary. Anamuuliza, umekula wewe yale matunda niliyokuagiza? Kwa sababu aliyekuwa ameagizwa mara ya kwanza ni nani? Ni Adam. Anamuuliza, umekula wewe? Majibu yalikuwa mawili tu, hapana, ndio. Lakini hajibu ndio au hapana, anasema huyu. Anamwambia hii dhambi Mungu tugawane, usiniangushie mimi mwenyewe, na wewe Mungu umeshiriki. Kwa sababu nilipokuwa peke yangu niliwahi kula, wewe mwenyewe ukasema si vema akae peke yake. Mimi niliandika barua ya application kwamba nimechoka kukaa peke yangu. Huruma yako ya kusema yuko peke yake, nitamfanyia msaidizi, ndo kakoroga haya. Kwa hiyo wewe na mimi aliyetusababishia huyu, huyo ndio jirani yako. Mungu anamuuliza Eva eti amekuaje? Naye anasema mimi sikosei. Kuna viumbe vingine sijui uliumba saa ngapi. Kuna kiumbe kinaitwa nyoka. Kwa hiyo unaishi na binadamu ambao wana mapungufu ya kwanza kwamba wao hawakosei, hata wakikosea wamekoseshwa. Ndio maana mwangalie jirani yako, neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, nimepitiwa, liko mbali sana. Paka amefika mahali ametubu, umembana, umeweka vielelezo na mashahidi. Hata anapotubu hanyoki na toba. Utasikia basi yaishe, basi tufanye yamepita. Tunayafanyaje bila wewe kunyosha maelezo ya toba? Hawa ndio wanadamu. Siku moja nilikuwa nasema, ndio maana angalia wachungaji ni mashahidi. Wa mabinti wakija kurudi kanisani, labda walikula chips za watu na zenyewe zikawala, alafu matokeo yakatokea, alafu baadaye wakanenepa bila utaratibu, alafu baadaye alafu Mungu kamjalia kakatokea katoto kanisani hawezi kuja tena, maana ushahidi umeshajulikana kwamba alikula chips za watu na zenyewe zikamla yeye. Kwa hiyo mambo yakawa sio. Sasa anapotaka kurudi kanisani, anaingia kwenye ofisi ya mchungaji. Utasikia, mchungaji, mimi nataka kurudi kanisani. Kwa nini? Utasikia nilizaa. Ulifanyaje? Nilizaa bila utaratibu. Ulifanyiwa operation au kwa sababu mimi sijakiona kifungu chochote kwenye Biblia kinachomzuia mwanamke kuzaa. Sasa unasemaje unarudi kwa sababu umezaa? Kwani aliyekwambia kuzaa dhambi nani? Kwa sababu hata mimi mchungaji nilizaliwa, na mwanamke upo ili uzae. Ndio maana Mungu amekuandalia thermos mapema. Alijua kuna kipindi utazaa, na hako katakakozaliwa katakunywa chai kutoka kwenye thermos. Sasa unasemaje umezaa? Kwa hiyo umekuja tukusaidie baby shower, tukusaidie nepi, tukusaidie vitu gani? Umekuja unarudije kundini kwa kuzaa? Hebu nyosha maelezo. Unakasingizia katoto kamekosa nini? Nyosha lugha. Sema mchungaji, nimekuja nilizini, nilifanya uzinzi na uasherati, nilianguka. Matokeo ya uzinzi wako sio yanayofanya uje kanisani. Kinachofanya uje kurudi kundini ni kwa sababu ulifanya dhambi ya uzinzi, sio kuzaa. Kuzaa utazaa. Lakini haya ni matatizo ya kiumbe naitwa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana wachungaji wako hapa ni mashahidi.
Ni vijana wachache wa kiume wanaorudi kundini kusema, mchungaji, nilikosa, kuna mahali nilibugi, nikachemka, nikatereza, nikaanguka, nataka nirudi kanisani. Ni mara chache sana. Wachungaji wako hapa, umepokea watu wangapi wanaume vijana wanaorudi kanisani, kurudi kwa Mungu kwamba Mungu anisamee, nilishanguka? Unajua kwa nini mavijana mengi hayataki kurudi, hayataki kutubu? Kwa sababu yenyewe hayana ushahidi, hayapati mimba. Kwa hata likienda Mombasa likianguka linarudi hapa macho mekundu, halina tabu, linaendelea kuimba, linaendelea kulembwa macho, halioni kama lilikosea, kwa sababu lilipotoka Mombasa halikurudi na evidence. Alipotoka Kisii hakurudi na evidence. Alivotoka wapi, anajua kabisa alikokuwa alianguka. Hata kanisani alikuwa haendi. Tunajua tuna Wakristo ambao wanasali wakiwa kwenye area, akienda mahali wasikomjua, mpagani original. Baba mmoja walimfumania mahali, ameenda mahali kikazi, kafikia kwenye hoteli, akaagiza pombe. Kumbe binti anayemwagiza aliwahi kuwa mshiriki kwenye kanisa ambalo yeye ni mzee wa kanisa. Yule binti akasema, pardon? Akasema, naomba nani? Akasema, umesema? Maana mawazo yake anasema, kwanza binti alikuwa na wasiwasi kwamba sasa mzee atasema mimi nauza humu halafu nauza na pombe. Sasa huyo huyo anayemuogopa ndo anaagiza pombe. Akasema, unasema? Naomba pombe nani? Hey. Akasema nimemfananisha au ni yule mzee wa kanisa ambaye kanisani kwetu tulikuwa tunamheshimu baba wa kiroho. Binti akaenda akafika karibu na friji, akasema nafikiri nitakuwa sijamuelewa. Akarudi tena akasema, baba samahani, samahani, ni kama nakusumbua baba yangu. Kwanza shikamoo, nashukuru kwamba umekujaje huku, maana tulikuacha kule, mimi niliondoka kule muda baba. Mimi ni mtoto wako, kwa hiyo nikikusumbua na maswali usiogope, maana nilikuwa msharika kwenye lile kanisa ambalo wewe ndio mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo umesema niko. Akasema hujanielewa, nilimaanisha Kilimanjaro maji, sikumaanisha pombe. Akasema mbona kama, akasema hey, wewe shika adabu. Mimi nani anywe pombe? Mimi nakunywa pombe mimi. Akabadili gia angani. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, hivi wewe ni Mkristo hata ukiwa nje ya hapa au ni bonge la mtu mnafiki tunasali naye hapa? Ukiwa nje huko ni mpagani. Kwa hiyo kuna vijana wengi wakiwa nje ya area ni wapagani wakubwa, wanafanya dhambi live mpaka shetani anawafahamu. Ndio maana wakati mwingine tunaposema Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Ndio maana saa nyingine mchungaji unasema kanisa langu na watu 2000, shetani anasema chocho chocho chocho, usihesabie na wa kwangu. Kuna wa kwangu wanakuja hapo ili waburudike na nyimbo, waburudike na nini. Ila nimewaambia wasichakaze viti hovyo, watoe na sadaka, watoe na michango, lakini ni wa kwangu. Wako ambao, lakini tunamwambia shetani, kwa kuwa wako kwenye jengo hili, Mungu wetu atawabadilisha, Mungu wetu atawafanya viumbe vipya, Mungu wetu atawabadilisha, watakuwa wa Kristo. Kwa hiyo vijana wengi wa kiume hawana toba, wanajikaza kwa sababu wao hawana evidence. Na ndio maana mpaka leo, nilikuwa nafundisha juzi juzi hapo ama kwenye DVD humu, nilikuwa nafundisha juzi, mpaka leo wanaojulikana ni malaya ni wanawake. Ukishasema malaya, kinachokuja haraka akilini msichana. Lakini unajiuliza, haya mambo yanaenda kama kiatu, kuna mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Ukisema ni malaya, anafanya umalaya na nani? Maana ya mambo yanaenda seti.
Lazima kuwe seti nzima. Huyu hawezi kuwa malaya akiwa peke yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia kule nyumbani Tanzania, niliwaambia nyie polisi mnaokamata hawa mabinti, mnasema hawa ni malaya, walikuwa wanajiuza. Wanunuaji wako wapi? Kwa sababu huwezi ukaleta biashara wakati wateja wapo. Nikawaambia kamateni na wateja. Kumleta binti kwamba alikuwa anajiuza wakati hujaleta mteja. Hatuliona alivaa nguo ya nani? Sasa kama alikuwa anasikia joto anatembea barabarani kama kuvaa nani? Kwa nini umuhisi kama malaya? Badilisheni mashtaka, sema tumemkamata kwa kuvaa nguo fupi, lakini sio malaya. Ukishasema malaya, maana yake hawezi kuwa malaya peke yake. Lakini tumewaonea wasichana, ndio wanaonekana ni madhaifu, ndio wanaonekana hawana maadili, ndio wanaonekana hawajaokoka sawa sawa. Lakini wanaume kwa sababu wao hawana ushahidi, na hii ni mbaya, kwa sababu tunafuga wazinzi kanisani, na kwa sababu hatuna vipima nani pale. Tungekuwa tuna kama vile vya wanajeshi, vile vya kupima usalama, kwamba kila kijana ukiingia kama malaya kilia te, tujue huyu hayuko sawa, huyu te, tujue wewe hauko sawa. Lakini sasa hakuna kipimo, tutajuaje? Mwambie jirani yako hivi, wangekuzungushia kipimo mlio ungeliaje? Tena wengine mpaka mashine ingezima, yani kabisa betri ingeisha charge, yani kwa sababu ni malaya alafu hajulikani na watu hawamfahamu. Tunamsalimia misamiati mikubwa mikubwa, El Shaddai, Mungu wa Elia, ererere. Kumbe jitu lenyewe halifai kwa matumizi. Siku moja mimi nilisema kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya umbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere, ili mimba inapotokea itokee double, yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mama na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyo amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Baba ndio manesi wanasema sukuma. Mama naye analia pale. Wote wanatoka na vitoto, wanaulizana kwenye korido, umeuonaje muziki? Mwenzake anasema kwa kweli, tuongeze wa pili. Wanaume najua wangesema wanatosha, wanatosha, wanatosha. Unajua saa nyingine hatuwaheshimu akina mama kwa sababu hatujawahi kuonja muziki wao. Muziki ni wa kwao peke yao. Wao ndio wanaoteseka, wao ndio wanapata tabu. Anabeba mimba miezi 9, we mwanaume upo tu. Na bahati mbaya akishajifungua mtoto sio wa kwake, wa huyu watchman. Tunawaonea wamama, wamama mtusamee. Mtusamee wamama. Vitu vingine tunafanya kwa sababu hatujui, na tunajua haitakuja kutokea kuwa hivyo. Ndio maana tuna kiburi. Lakini ingekuwa mgao kwamba mtoto wa kwanza mama, mtoto wa pili baba, mtoto wa tatu, tungeshika adabu kwa sababu tungekuwa tumeonja muziki wenyewe. Ndio maana leo unaweza ukawa mjamzito alafu mume wako hakujali.
Nesi anakupa maelezo, mama, mtoto alivyokaa hajakaa vizuri, kwa hiyo usiiname, usibebe vitu vizito, usinani. Mama namwangalia nesi, anasema ungejua navyoishi na Alshababu, ungejua mume wangu ni Boko Haramu, ungejua mume wangu ana roho ya kikatili kiasi gani. Unasema nisiiname, atapiga deki nani? Atachota maji nani? Wamama mmetusamehe kabisa. Na kama uko mwanaume unanyanyasa mke wako, na kuonya, niko kwenye madhabahu, na kuonya katika jina la Yesu, anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Hawa wamama wametupa heshima mno. Wewe fikiria, baba mchungaji, una watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anayeitwa kwa jina la mama. Wa kwanza anaitwa nani? Unaona? Baraka Emmanuel. Si nani Emmanuel. Ulibeba mimba wewe? Yaani aliyeteseka hajachukua hata mtoto mmoja. Yes. Aliyeteseka hana mtoto hata mmoja. Wote wanaitwa tu Daniel, Daniel, Daniel. Wakati mimi mke wangu anaingia leba, mimi nilibaki kwenye benchi nasubiria kama nasubiria ndege inaingia saa ngapi. Dokta akipita na nguo nyeupe, oya vipi? Yaani kama vile mama ameenda kuchuma maparachichi, kama ameenda kukata ndizi, kama ameenda kununua nyanya sokoni. Nilifurahi nimeenda Uingereza, kule wanakasheria. Mama anapojifungua mume wake usimame hapo, uone mwenzio anavyonusurika kufa, kwamba labda kisaikolojia utibiwe. Sasa sisi wa Afrika tunajificha huko, ndio maana mimi mwanaume mingi mikatili, na kisha jifungua mahubiri yameisha, maombi yameisha, mpaka mtoto mwenyewe kumbeba mama na bembeleza, utafikiri kitoto cha jirani. Baba fulani, unaweza ukanishikia mtoto nisonge ugali? Wewe mweke mgongoni. Alafu yeye yuko na TV amepakatia mto. Yaani mto una thamani kuliko mtoto wake. Unakutana na kama mama kajeuri kanamwangushia tu mkononi. Anamshika mtoto kama vile kashika paka. Kama vile kashika dogi. Na watoto wana sensa. Wana sense kwamba aliyenishika ananinyanyapaa. Aliyenishika akanishika kwa upendo. Ndio maana unaweza kushangaa jitu lina sura kama bondia, lakini mtoto anaenda tu mwilini. Maana mtoto anajua huyu sura ni maumbile tu, lakini ana moyo mzuri. Unakuta mwingine ni handsome, lakini anajaribu kukachukua katoto kinafiki, katoto kanasema, maana kanajua pamoja na tabasamu yako ni ya kinafiki. Kwa katoto kanajua hata kibaki sasa wewe mnafiki mwongo, mwili wako unasisimuka, kanashusha maji hapo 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 hapo. Ndio unasikia mtu mtoto wako. Katoto kamehisi kameshikwa na mtu, hajakashika kwa upendo. Na sikupanga kusema haya, yawezekana yuko mtu hapa, yuko mwanaume hapa, na kesho hatafika. Ndio maana Mungu ameona tumuaishie dozi, nimalizane naye kuanzia leo. Kabadilike katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu. Anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa unamnyanyasa, kuanzia leo kamuombe msamaha. Amekupa heshima, wewe hujui tu. Afu wakati mwingine huwezi kujua thamani yake kwa kuwa yupo. Lakini huyo mama amefanya kazi kubwa. Nawaambia siku zote wale mnaofuatilia klipu, nawaambia mama, ili toto lako lijue kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa miaka 4. Mwenda wazimu kabisa. Na elimu yake na Kiingereza chake anakuwa mwenda wazimu kabisa. Unakuta katoto kachanga anakaambia ratiba za baba yake kama vile kanasikia.